Asubuhi mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu. Ni siku nyingine tena ya Ijumaa tunakutana katika kipindi bora kabisa hiki cha Baragumu Live kinachoangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada inayotufanya tuwe pamoja usiku hii, asubuhi hii tukizungumza pamoja. Ikumbuke kwamba tunazungumzia juu ya mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu Ramadhani, wakati wenzetu Waislamu wakifanya toba, wakifanya funga ambao kama ilivyoagizwa kutokana na vitabu vitakatifu ama kitabu cha Qur'an kinamhitaji kila mwenye sifa ya kufunga basi afunge, na hivyo basi nichukue nafasi hii kuwatakia Ramadhani karimu. Lakini ikumbukwe tumekuwa na vipindi mfululizo tukisema kuelekea mwezi mtukufu Ramadhani, na hatimaye sasa tupo katika mwezi mtukufu Ramadhani. Tunapozungumza hivi leo hii tutakuja na mada moja, tunazungumza faida za kiafya kwa mwenye kufunga. Tunazungumzia faida za kiafya kwa aliyefunga. Je, unafahamu kwamba kuna faida mbili kuu utazipata? Kuna faida za kiroho na faida za kiafya, yani kimwili. Ziko namna gani? Kwa sasa mgeni wangu nilionaye mezani si mwingine Ustaz Hamza Issa, yeye akitokea Misugusugu Kibaha. Amekuja hapa kuungana na mimi asubuhi ya leo tuzungumze kwa kina. Lakini tunamsubiri daktari, yuko njiani, naye atapita atakuwa upande mwingine akizungumzia faida hizi za funga kwa kila mwenye sifa ya kufunga, faida gani kimwili anaipata, kiafya tutaiona katika, tunaangalia mara mbili hapo kwenye kitabu kitukufu cha Qur'an kinasema vipi, hali kadhalika katika kisayansi daktari atakuja hapa kuzungumza na sisi. Tukielekea huko nikuulize tu ambao unafuatilia kipindi, je, leo hii utapiga simu ama simu imefungwa, imezimwa? Kama imezimwa tafadhali hakikisha unafanya utaratibu mwingine, uelekee katika kitu kinaitwa OG, uwe sehemu kipindi hiki kupiga simu muda ukifika na kutuma ujumbe mfupi. Pole sana kama simu yako imefungwa kwa sababu tu haikuwa haina vigezo, kwa maana tunaamini ingekupatia shida kiafya, lakini sasa jipange ili uende kwenda pamoja. Si leo kama baba mzazi utapiga simu inawezekana na wewe umefungwa. Baba mzazi, fuatilia, utatuambia. Nikikusikia uko hewani nitajua kwamba upo. Rafiki yangu Paul J, nikikusikia hewani najua wewe hujafungiwa, wewe uko hewani. Mwalimu Kennedy, hali kadhalika Ramadhan Mbuzi, kokote uliko nikiona kimya tunajua wewe sio kwamba umesafiri kwa nje ya nchi, hapana, bali kwamba ulikuwa unatumia kitu ambacho sio original. Hakikisha unapata simu ambayo ni sahihi, uendelee kushiriki vipindi hivi vya Channel 10 na vingine vingi vilivyo bora kabisa. Haya, Ustaz, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Tunazungumza leo faida za kiafya kwa mwenye kufunga. Tukizungumza haya basi watazamaji wako tayari kusikia, lakini tukielekea kuzungumzia faida hizo, nina maswali ambayo ningependa unisaidie. Katika vitabu vyote vya Qurani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa sana, watu wanamnukuu wakiweza kuchukua taaluma zake, uwezo wake kutoa mafundisho, lakini mtu huyu hakuwahi kufika shule kwa maana kusoma na kuandika. Ilikuwaje apate busara, hekima, elimu ya kuweza kufanya mpaka leo watu ambao leo watu wenye masters, professors wazungumze vitu ambavyo yalikuwa akivinena na kuvifundisha. Lakini si vibaya tukafahamu historia ya mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni nani, ametoka wapi, kwa nini akafika hapo, ikawaje akaja akawa mtume na akaanza kuwa na watu na maswahaba wake wakamfuata, wakapenda kujua juu ya dini ambaye akisimamia, na ambayo wengi leo hii inawasaidia kuonekana. Lakini pia tutapenda kuangalia Qurani imeandikwa kwa namna gani, ilikuwaje, mfumo mzima ilikuwa namna gani. Baada ya hapo sasa tunaamini daktari kama ameshafika, tunajikita kwenye afya ya mfungaji. Lakini pia tutajaribu kuangalia yule ambaye hafungi anapata shida gani, Maana watu walikuwa wanakufa na njaa, lakini sasa hivi watu wanakufa kwa kushiba. Wanakufa kwa maradhi yametokana ya kula mno, wapiga misosi kupitiliza mpaka mwili unasema basi. Hii stock humu imekuwa namna gani? Maradhi mengine yanatokea, daktari tufafanulie hapa inakuwa namna gani. Daktari, karibu nisaidie, mtume ni nani hasa kihistoria? Karibu.
Nashukuru kaka Albert, niwasalimia watazamaji wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila sifa njema zinamstahiki Mola Allah, muumba wa mbingu na ardhi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa manabii wote. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaka Albert, leo tuna mada nzuri sana ambapo tutakuwa tukizungumza faida za kiafya.
Ndio.
Afya ni mtaji. Kama una afya kaka Albert, huwezi kufanya jambo lolote.
Kweli kabisa.
Sasa miongoni mwa faida kubwa zinazopatikana kwa mtu mwenye kufunga ni afya. Lakini ni mambo hasa ya kisayansi, na kuyathibitisha haya unahitaji mtu ambaye yuko katika field Ya udaktari ya science. Kwa hivyo tunasikitika kidogo daktari kachelewa, lakini insha Allah namuomba Mwenyezi Mungu kwa dharura hii amfikishe ili tuweze kushare naye hizi habari. Lakini kama tulivyozungumza kwamba kabla hatujaingia kuifahamu faida za kiafya, tupitepite kidogo kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye anaitwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Huyu ni Mwarabu, alizaliwa Maka pale na alizaliwa mwaka wa 570, huu si mwaka 2016. Yeye alizaliwa mwaka wa 570, lakini alizaliwa akiwa yatima. Baba yake mzee Abdullah alifariki akiwa bado yuko tumboni kwa mama yake. Baadaye alipozaliwa mama yake naye alifariki akiwa bado mdogo, kwa hiyo akalelewa na baba zake wakubwa. Lakini alipotimiza umri wa miaka 40 mwaka wa 610 ndipo akashukiwa na Jibril, malaika wa mbingu, kiongozi wa malaika wote anaitwa Jibril. Sisi tunamuita Jibril au Ruhul Quds au Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu kwa imani ya Kiislamu ni malaika, kiongozi wa malaika wa mbingu ambaye anaitwa Jibril alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo wakati mwingine anaitwa Jibril, wakati mwingine anaitwa Ruhul Qudus, yani Roho Mtakatifu. Kwa hivyo huyu ndiyo aliyemletea hichi kitabu cha Qur'an na akikushuka chote kwa pamoja. Tofauti ya Nabii Musa na Nabii Daud, ambaye Musa aliletewa Taurati, Daudi ilishuka kwake alayhi salatu wassalam, ilishuka kwake Zaburi, Isa bin Maryam ilishuka kwake Injili, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilishuka kwake Qur'an. Na huyu malaika ndiye alikuwa anafanya kazi ya kuleta vitabu hivi vyote vinne. Tofauti ya hawa watatu na mtume ni kwamba hawa vilikuwa vinakuja vitabu vyote complete kwa pamoja, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilichukua miaka 23 kitabu chote cha Qur'ani kukamilika. Kwa hiyo kilikuwa kinakuja kidogo kidogo kutokana na matukio yale yaliyokuwa yanatokea katika dunia. Kwa hivyo Qur'ani ndiyo mwongozo wa Waislamu, na Qur'ani bahati nzuri imeshuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu wa Ramadhani siku 29 au 30 ndizo huwa tunafunga.
Mwezi huu tuende taratibu kwamba umesema nini mwezi wa Ramadhani
Mwezi wa Ramadhani ndipo Qur'ani iliposhuka.
ikiwa imekamilika ama ilikuja, maana kwa sababu ilikuja kwa kutokana na wakati, lakini
Qur'ani ni kitabu cha Mungu.
ndio
Ilitoka katika juu ya mbingu saba. Uko ubao unaitwa Lauhil Mahfudh, ambao Mwenyezi Mungu aliandika kila kitu kitakachotokea katika hii dunia, na ile Qur'ani akaiweka pale. Kwa hiyo toka enzi za Adam kuumbwa kwake ile Qur'ani iko pale.
ilikuwepo.
Sasa alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 610 katika mwezi wa Ramadhani, ndipo ile Qur'ani ilipotolewa pale ikaja katika mbingu, karibia na mbingu ya dunia, ikaanza kuwa sasa inatolewa kidogo kidogo inaletwa, inatolewa kidogo kidogo inaletwa, kwa kipindi cha miaka 23 ndipo ikakamilika. Kwa hiyo miaka 23 ndipo kitabu hiki kilikamilika. Na huu mwezi wa Ramadhani, hii siku inapatikana ambayo ile siku ambayo ilitoka katika ubao wa Lauhul Mahfudh mpaka wingu wa dunia. Katika kumi la mwisho wa Islam kuna siku inaitwa siku ya Lailatul Qadri, usiku wa Lailatul Qadri, yani usiku wa heshima, ambao huu usiku unapatikana katika kumi la tatu la mwisho. Unajua kuna kumi la kwanza, kuna kumi la pili na kumi la tatu. Sasa katika kumi la tatu zile siku witiri, siku ya 21 au siku ya 23 au siku ya 25 au siku ya 27 au siku ya 29. Waislamu tunashauriwa tusilale, tukeshe, tunafanya ibada, kwa sababu ukiudiriki huo usiku wa heshima, ibada utakazofanya siku hiyo, yani huo usiku ni bora kuliko masiku yote ya mwaka. Na huo usiku
Kwa nini hizo siku zenye witiri? Kwa nini witiri na sio shufa?
Mungu anapenda witiri.
Kwa sababu yeye mwenyewe ni witiri. Kwa hiyo Mungu anapenda siku zote namba za witiri. Anapenda 3, anapenda 5, anapenda 7, anapenda 9. Kwa hiyo Mungu anapenda witiri. Kwa sababu witiri inamweka, yani vyovyote vile atabaki peke yake. Ukichukua 3 utagawa kwa 2 itabaki.
Mmoja.
Kwa hiyo Mungu hana mahusiano na kiumbe yoyote. Ndio maana anapenda nini? Witiri, kwa sababu ukigawa tu lazima ibaki.
Mmoja.
Ndio maajabu ya namba za witiri zilizopo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, ndiye akaleta ujumbe wake kwa wanadamu kupitia huu mfumo wa kitabu. Kwa hiyo usiku huu ndio unaitwa usiku wa heshima, usiku wa Lailatul Qadr, ambao Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani kwamba usiku wa Lailatul Qadr, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, baada ya kumlaani shetani. Sisi haturuhusiwi kusoma kitabu bila kumlaani shetani. Unamlaani kwanza shetani, ndipo unasoma maneno ya Mungu.
Unamdhoofisha.
Unamdhoofisha ili uweze kuipata ile roho yako iweze kupokea yale maneno ya Mungu. Sasa usiku huu wa Lailatul Qadr, Mungu anasema khairu min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Kwa maana ilishuka message ya human, ya mankind, message, ujumbe wa wanadamu ulishuka katika usiku huo, ambao usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 kwa Albert ni sawa na miaka 83.3. Let's say miaka 83. Ina maana kama mtu utaconcentrate katika kitabu hiki cha Qur'an, kwa vyovyote atakayepitiliza miaka 83 ni wa kuhesabu katika hii dunia. Kwa hivyo iwapo utaishi na Mungu anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi iliposhuka hii Qur'an ambayo ni mwongozo wa watu. Kwa hivyo kama unataka kuishi vizuri katika hii dunia, Mungu amekuwekea program ya miaka 83. Kama utaishi kwa mujibu wa kitabu hiki, la khaufun alaihim wala hum yahzanun, utakuwa na hofu na wala utakuwa na nini? Na huzuni. Watu wote wanaishi kwa hofu, watu wote wanaishi kwa huzuni. Sababu kubwa ni kwa sababu wanaishi kinyume na mwongozo wa mbingu na ardhi. Kwa hivyo tunauita usiku wa heshima na kaka Albert, nitakualika msikitini uje udiriki na sisi ibada za usiku. Hatulali sisi ile kumi la mwisho lile. Hamna kulala sheikh. Uruhusi hata wife, hamna kitu.
Inabidi kwa ajili ya kumcha Mungu.
Kwa ajili ya kumcha Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumi la mwisho alikuwa anaondoka nyumbani. Tena ni mshukuru sana mke wangu Bi Subea Salum Abdallah, amekuwa akinipa kampani kubwa toka nimeanza kufanya hii kazi, nipata support yake kubwa. Sasa nilipokumbuka hii, yeye huwa ananisupport hata hivi nikitoka mapema kabisa kwenda kwenye shughuli za kidini, yeye namwacha na huzuni, lakini ananipa baraka zote.
Nashukuru Mungu. Kwamba kafanya kazi ya Mungu.
Kafanya kazi ya Mungu mume wangu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amuongezee imani.
Naamini anafuatilia kipindi na nasikia haya tunayozungumza.
Bwana namshukuru na wazazi wangu pia nawashukuru. Kwa hivyo shekhe wangu ni kaka Albert, ni kwamba huu usiku kumi la mwisho sisi hatulali. Wote unahama shekhe, unahamia wapi? Msikitini. Mtume alikuwa uruhusiwi hata kutoka nje. Lakini kwa sababu ya mazingira tulionayo saizi, watu asubuhi wanaenda kufanya kazi, lakini usiku akimaliza kusali ile sala ya saa 2 usiku ya Isha hatoki mpaka asubuhi, ili uweze kupata hiki cheo. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu ambacho kina maajabu. Kuna bwana mmoja aliulizwa, shekhe mmoja Uingereza, alikuwa anatoa muhadhara, akaulizwa na watu, bwana, manabii wote wameweza kufanya kazi ya kueneza ujumbe wa Mungu kupitia miujiza. Walikuwa na miujiza. Lakini inakuwaje leo nyinyi Waislamu unaweza ukakaa mahala ukiwa free kufanya kazi ya dini miezi miwili mitatu, nazungumza ule uhalisia wa hichi kitabu cha Qur'an, unaweza ukachange the whole world. Mna miujiza gani? Yule shekhe wa Uingereza alijibu hilo swali kwamba muujiza mkubwa tulionao sisi Waislamu ni kitabu hiki cha Qur'an. Kwa hivyo kwanza kitabu cha Qur'an hakipitwi na wakati. Hakipitwi na wakati kwa sababu Mwenyezi Mungu anaeleza katika sura ya 16 Aya ya 89 anasema wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay, tumekuletea wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu kinaeleza kila kitu. Sikia hiyo statement kwamba ndani ya Qur'ani hakuna jambo linalohusu maisha ya mwanadamu halipo. Ndani ya Qur'ani utapata majibu ya kila kitu kinachotokea duniani katika nyanja za siasa. Wewe ukitaka kujua mavita yote ya Middle East, ingia katika Qur'an. Ukitaka kujua majanga ya asili yanayoendelea duniani, ingia katika Qur'an. Ukitaka kujua milipuko ya maradhi, ingia katika Qur'an. Ukitaka kujua uchumi unapanda, unashuka, unaendeshwaje, ingia katika Qur'an. Ukitaka kujua ni namna gani watu waishi vizuri, ndoa zao, mirathi na nini, maelezo yote ndani ya Qur'an. Kwa hivyo ni kitabu cha maajabu ambacho kina maelezo ya kila kitu. Lakini Qur'ani ni kitabu pekee ambacho bado kiko kwenye lugha yake ya asili. Ni kitabu pekee ambacho bado kiko katika lugha yake ya asili. Nabii Muhammad SAW yeye ni Mwarabu na lugha yake yeye ni ya Kiarabu. Kwa hivyo Mungu alileta ile Qur'an katika lugha ya Kiarabu kwa sababu watu waliokuwa wamemzunguka wanaongea lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo ile asili ilivyoshuka mpaka leo kile kitabu bado kiko vile vile, hakijapunguzwa wala kuongezwa herufi hata moja.
Nikuulize swali hapa kwenye maelezo yako mazuri kabisa kwamba tumepata historia hapo, mtume ni nani, amekuwa na magani, lakini nisaidie, huyu yeye aliweza vipi kupatia maandiko na kuyaandika, ama hali yeye alikuwa hajaenda shule kabisa?
Ndio.
Yeye tunaambiwa kwamba hakuwa anajua kusoma na kuandika. Hebu nisaidie hapo, ilikuwaje?
Kwanza kabisa mtume wetu Muhammad SAW alikuwa hajui kusoma na kuandika. Na kwa nini ilikuwa hivi? Ilikuwa hivi kwa sababu ili isije ikajulikana kwamba huyu mtu anatunga haya maneno au anatumia elimu yake aliyokuwa nayo, kwa sababu anazungumza vitu ambavyo ni very strange, vitu vizito, labda ni kwa sababu ya elimu aliyokuwa nayo.
Au anatumia elimu yake?
Mtu wa kwanza kujua kusoma na kuandika kwa mujibu wa historia zetu za manabii ni Nabii Idrisa, Enoch. Mnamuita Enoch, eh? Nabii Enoch. Si mnamuita Enoch nadhani.
Hiyo sina uhakika hapo.
Enoch yeye ndiyo nabii wa kwanza, sisi tunamuita Idrisa. Kabla ya kuja Nabii Nuhu duniani, yeye ndiye aliye mtu wa kwanza duniani kuandika, kujua kusoma na kuandika. Kwa hivyo kabla ya mtume watu wengi walikuwa wanajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba yeye alikuwa anafundishwa, alafu akifundishwa na yule malaika alikuwa anayazungumza. Alipokuwa akizungumza kulikuwa na maswahaba wanajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo wao walikuwa kazi yao ni uandishi.
Waandishi wa habari hao.
Waandishi wa habari wa Mtume Muhammad. Akamwambia hivyo wakawa wanaandika. Akamwambia hivyo wanaambia. Hata kilivyopangwa hivi hakuna aliyetumia akili yake. Yeye alikuwa anaelekeza kwamba sura ya kwanza itakuwa hii, sura ya pili itakuwa hii, sura ya tatu, mpaka kikafanyaje? Kikakamilika. Kwa hivyo yeye alikuwa hajui kusoma na kuandika, lakini pia alikuwa na waandishi. Huo ndio muujiza. Sababu kubwa hapa ni kwamba kwa kuwa hichi kitabu ni for all mankind. Mungu anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, ni mwongozo wa watu wote duniani. Na Mungu anasema wama arsalnaka illa kafatan linnas, na hatukukutuma wewe isipokuwa kwa ajili ya watu wote duniani. Kwa hivyo watu wote watapata ujumbe wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndio ujumbe wa Mungu wa mwisho. Hata Jibrili ashuki tena kuleta ujumbe kwa.
Tunaamini mambo yote ambayo ya kisayansi yanafanywa na wanasayansi, na yeye hakuwa mwanasayansi, lakini leo hii ukienda kwenye kanuni mbalimbali utazikuta kwenye Qur'ani na yeye alishiriki kwenye kufanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Nisaidie hapo, huu sayansi aliupata vipi?
Hapo sasa ndipo sasa miujiza wa hii kitabu cha Qur'ani ulipo. Kaka Albert, sasa hizi kuna Hizbullah, kuna kambi ya Mungu na kambi ya Shetani. Kambi ya Mungu ni wale watu wanaoamini visivyoonekana. Sisi tunaamini yuko aliyeumba mbingu na ardhi, lakini yeye haonekani. Lakini shetani, wanaomwabudu shetani, wao wanaabudu jua, wanaabudu moto, wanaamini vitu vinavyoonekana. Sasa ili uwe muumini lazima uamini visivyo Visivyoonekana. Kwa hivyo kama unaamini visivyoonekana, you need to prove it. Unahitaji uprove. Sio tukwambia tu bwana una malaika. Ah, nani alishawahi kuwaona? How can you prove kwamba kuna malaika? Kuna kuta mtu ni profesa, ni atheist, ni mtu mpagani, hana proof. Sasa kinachokuwa tofauti ya Uislamu na imani zingine ni kwamba kila kilichopo katika Uislamu we have a proof. Kama mathematics. Yaani ukisema pi area of a circle is equal to pi r square, si ndio?
Ndio.
Au eneo la mstatili ni sawasawa na urefu mara upana. Unabidi uthibitishe. Mimi nimesoma hesabu, lazima ufanyeje? Uthibitishe. Sasa sisi Waislamu tukisema yuko malaika, tunao uthibitisho. Sisi Waislamu tukisema kuna Mungu aliyeumba mbingu na ardhi anayeendesha haonekani, lakini uthibitisho tuna. Sisi Waislamu tukisema chini hapa ya ardhi ukifa kuna kaburi utaingizwa na itakuwa ni shimo katika mashimo ya moto au ni bustani katika bustani za peponi, tuna nini? Uthibitisho. Hiyo kuna maisha baada ya haya, tunayo nini? Uthibitisho. Kwa hivyo namna pekee katika dunia hii ya kuthibitisha kwamba yuko muumba wa mbingu na ardhi ni kwa kupitia Qur'an. Hakuna kitabu chochote katika dunia hii kinaweza kikatoa proof kwamba Mungu yupo isipokuwa ni kitabu cha Qur'an. Na ni kitabu pekee katika vitabu, ingia katika library zote duniani utakuta hakuna kitabu kilichoanza aya ya kwanza sema dhalika alkitabu la raiba fi. Hichi kitabu ukikishika tu baada ya utangulizi, aya ya kwanza yakwambia hiki kitabu hakina shaka ndani yake. Yani the first message ukifungua tu hivi Qur'an inakwambia hichi kitabu hakina la raiba fi, hakina shaka ndani yake. Kwa hiyo namna pekee ya kuthibitisha hichi kitabu ni through science. Kwa hiyo kama wewe sio mwanasayansi, it's very difficult, ni vigumu sana kuthibitisha ukweli wa kitabu. Sasa ziko point ndio tulikuwa tunataka tuthibitishe haya mambo kupitia saumu, lakini mimi nimekuwa mwoga kuyaingia. Tufanye subira kidogo ili tukiwa tunazungumza awepo mwanasayansi aweze kuzungumza in terms of science.
Ndio.
Sasa huyu mtu Mwarabu akujua kusoma na kuandika, akukuwepo calculator, akukuwepo computer, akukuwepo research, akukuwepo chochote, aliyajuaje haya? Kwa mfano, wanasayansi mwaka 1930 walikamilisha utafiti wa origin of the universe, asili ya huu dunia hapa tulipo kulitoka wapi. Na huu utafiti wakauita Big Bang Theory. Big Bang Theory ni utafiti ambao ulifanyika na wanasayansi ambao walijaribu kutrack, kurudi nyuma kuangalia huu ulimwengu ulitoka wapi. Hata wanadamu, yuko bwana mmoja anaitwa Charles Darwin. Tulisoma bwana primary, sisi tulitokana na nini?
Ndio. Ndio.
Eba, hivi kweli sisi tulitokana na sokwe? Kaka Albert, ya mambo kweli ni kweli. Na tunasoma darasani. Lakini Charles Darwin mwenyewe alieleza katika research zake. Asema this is not a conclusion. Sio mwisho hapa.
Sio hitimisho kabisa.
Sio hitimisho. Mimi nimeishia hapa, anzia hapo endeleeni. Alafu kibaya zaidi kinachosikitisha, yule chimpanzee wa kwanza alikuwa mweusi. Alafu zile development anazidi kuwa mweupe. Sijui kwa nini wanafanyaga hivi vitu. Yaani mtu yule chimpanzee alikuwa mweusi. Zile development anazidi kubadilika. Alivyokuwa mwanadamu mweupe. Si ndio maana watu weupe watudharau sisi watu weusi? Kwa sababu ya hii fikra ya nani? Ya Charles Darwin. Sasa Charles Darwin ina failure. Ina failure kwa sababu yule chimpanzee alitoka wapi? Na yule alitoka wapi? Na yule alitoka wapi? Na yule alitoka. Kwa hiyo utaona una infinity, una maswali ambayo hayana mwisho. Lakini ndani ya Qur'an unafika mwisho. Sasa wanasayansi Big Bang Theory walisema huu ulimwengu kwa zaidi ya miaka bilioni kama 10-20 iliyopita kulikuwa hakuna mbingu na ardhi, ila kulikuwa na gesi. Zile gesi zikawa zinajiunga, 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 likawa jitu kubwa sana. Alafu kukatokea na kishindo kinasema Bee! Sasa kile kishindo ndio wanaita Big Bang, yani kishindo Kikubwa. Kiingia hata kwenye net una Big Bang Theory, hawa wanasayansi ndipo walipoishia. Umenielewa vizuri? Sasa waliposema kilipolipuka kile ndani ya lile sphere lile lidude lile lilokuwa kubwa, kulikuwa na gesi za hydrogen, alafu kulikuwa na oxygen. Sasa kwa mtu aliyesoma chemistry, oxygen pamoja na hydrogen unapata maji. Kwa hivyo kutokana na yale maji sasa, zile gesi zile oxygen na hydrogen zilivyoungana ndio yakapatikana nini? Maji. Na kile kishindo ndio kilisababisha kukawepo na mbingu na nini na ardhi. Na haya maji ndio ilikuwa source of life.
Source of life, chanzo cha maisha.
Chanzo cha maisha ni maji. Hata sisi bwana, lazima mwanadamu kuzaliwa bila maji. Mwanamume maji ya mbegu za kike na mbegu za kiume ni maji yale. Yanapoungana ndo. Kwa hiyo any source of life, kama hujamwagilia mimea mvua izanyesha, Sheikh Hatuli. Kwa hivyo everything source of life katika maisha haya ni maji. Sasa haya maneno yamezungumzwa mwaka 1930. Sasa Qur'ani ni kitabu ambacho kimeandikwa au kimekamilika mwaka wa 630 labda na tatu. Katika Qur'ani sura ya 21 aya ya 30 Mungu anasema, je, hawaoni wale wasioikubali Qur'ani ya kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimeambatana? Fafataknahuma, kisha sisi tukaziachanisha na tukajalia kutokana na maji kila kitu kuwa hai. Mungu anasema ni kweli kabisa. Yaani Mungu ana proof, Qur'ani ina proof kwamba Big Bang Theory, you are right. Kwamba kweli mbingu na ardhi vilikuwa ni vitu vilivyofanyaje? Vilivyoshikana. Mungu anasema, je, hawaoni, hawaelewi wale wasioikubali hii Qur'ani ya kwamba mbingu na ardhi vilikuwa vimeshikana? Fafataknahuma, sisi ndio tulio viachanisha. Mungu anasema sisi. Mungu anapenda kutumia lugha ya sisi. Lugha ya sisi, kuna kitu kinaitwa majestic plural, wingi wa kujisifu. Na anatufundisha kutumia lugha ya star. Unajua mna kitu kibaya kilugha. Mimi, mimi, mimi. Sio lugha nzuri. Mungu mwenyewe anatufundisha ili usiwe na kiburi. Sema sisi bwana, sisi ndio tunafanya hivi. Sisi tunafanya hivi. Hii ni lugha ya kistaarabu kidogo. Sasa Mungu anasema tukaviachanisha na tukajalia kila kitu kikawa hai kutokana na nini? Na maji. Afala yu'minuna, je, hawaiamini hii Qur'ani? Think about it. Hebu fikiri, mtu hajui kusoma na kuandika 1400 years back anagundua vitu ambavyo wanasayansi wamefanya research, na sio mtu mmoja, ni series of scientists. Huyu alianza akaacha, akaja mwingine, huyu akaja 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 akaja, baada ya miaka kama 10 au 20 ndio akafikia conclusion. Kwa hivyo obvious, hii author, there must be somebody ambaye ni more intelligent kuliko hawa wanasayansi.
Haya. Naomba nikuulize hapa, nami nitaponijibu hii tutakuwa tuna muda mchache sana wa kwenda kwenye mapumziko mafupi.
Ndiyo,
Naomba nisaidie. Tupo kwenye mwezi mtukufu.
ndiyo,
Wale wote walioanza kufunga wakiwa na kilo 70 sasa hivi zimepungua. Walioanza wakiwa na kilo 50 zimepungua. Kwa maana nini nataka kusema hapa kwamba watu wote ambao kwenye huu mwezi mtukufu wanapungua uzito, kwa maana wanakonda.
ndiyo.
Naomba niambie, ni kwa sababu tu hawali ndio maana yake wanakonda? Na tija yake ni nini kwenye kukonda? Tafsiri yake nini katika Qur'an, katika swala zima lote hili la kufunga na kupungua uzito na kadhalika? Hebu nisaidie hili tafadhali.
Haya, sasa tuingie katika, ina maana tunaingia kwenye mada sasa.
Kwenye mada yetu ndio maana yake.
Nashukuru. Mwenyezi Mungu anasema sura ya pili aya ya 184 anasema wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, na kufunga ni bora kwenu ikiwa nyinyi mnafanyaje?
Nafikiri mkiwa mnajua.
Mnajua. Yani bwana, hii kitu bwana ni faida kwako, ila kama unajua. We kama hujui acha, lakini kama unataka kufanikiwa funga. Mungu anasema na kufunga ni bora kwenu ikiwa mnafanyaje? Mnajua. Lakini tatizo watu hawajui. Sasa katika kufunga leo inshallah tunamwomba na Mwenyezi Mungu awafahamishe watu.
Leo watajua kupita kipindi hiki.
Mungu ndiye anayefahamisha watu. Sasa Mungu anasema mnapata faida katika kufunga. Ndio maana tukasema kwamba kuna spiritual benefit, kuna faida za kiroho na body benefit, kuna faida za kiafya. Sasa tukiingia katika faida za kiafya, mwalimu wa kufundisha maneno ya Qur'ani ni Mtume, ndio first teacher wetu wa kutufundisha hichi kitabu. Hichi kitabu ni kigumu. You need a teacher. Na mwalimu wa kwanza ni Mtume Muhammad. Sasa katika kufafanua hii aya akasema sumu taswihu, fungeni na mtapata nini? Afya. Sasa unapofunga kiafya unaacha nini? Unaacha kula, unaacha kunywa, afu sexual, unaacha na matamanio.
Lakini haya si automatic. Unaweza ukawa na matamanio na una njaa. Mtu yote mwenye matamanio wewe huo na siha ndio unaweza kupata matamanio.
Lazima ule.
Lakini ukiwa tu umedhoofika,
Angekuwepo daktari hapa.
daktari amebana kidogo na foleni, bahati nzuri ananitumia message hapa, ananiambia sasa yuko maeneo ya karibu sana, anahitaji ngoja.
Sawa sawa. Sasa hapo ndo tungeingia, yaani ndio ilikuwa faida yake kuwepo. Sasa Mungu ukijaribu kuangalia haya mambo kisayansi, anasema unapofunga unatibu magonjwa mengi sana. Kwa mfano, watu wanaendesha magari, si ndio?
Ndio.
Ukiendesha gari kuna service. Sawa, lazima ile kilomita kadhaa ufanye nini?
Kilomita kadhaa ufanye service.
Why are you doing service? Kwa nini unafanya service? Ina maana ile kazi inayofanywa na ile engine, kuna vipande vinatoka. Sawa? Kuna vipande, kuna uchafu unatoka. Kwa hivyo ili iendelee kuwa na power yake isiharibike, lazima uisafishe ile engine. Namna pekee unapeleka garage. Sasa ile kilomita ile ina maana labda 3000, labda kilomita 3000. Sasa the same applies, ndio hivyo hivyo ilivyo katika nini? Katika mwili wa mwanadamu. Hey, unakula kila siku unaweka mafuta, si ndio? Unaweka mafuta, weka, unaweka mafuta, unaweka mafuta. Gari inakula. Na wewe kaka Albert asubuhi umegonga.
Ndio.
Mchana unagonga. Usiku unapiga. Sasa we need service.
Haya, utazungumza vizuri hiyo huduma ya marekebisho kwa maana ya service ya miili yetu tumezungumzia, lakini mfano tunaona wa gari hapa, utarejea kufafanua tukirejea punde baada ya zoezi hili hapa kuwaruhusu au matangazo na mambo kadhaa, ili tuwataarifu wa Tanzania katika wale ambao wanashiriki na sisi. Hii ni Baragumu Live.